Licha ya wanafunzi 22 kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuondoka nchini Jumatatu kuelekea Canada kwa ajili ya masomo, kundi ambalo limekuwa likiandamana limejitenga na waliosafiri.
Wale wanafunzi ambao wameweza kusafiri jana kuelekea Finland, hao ni wanafunzi wale programu ilianza last year na hawajakuwa part and parcel ya wale watu walikuwa wanaandamana.
Those were 22 students who had launched their visas last year in November. So it's almost 1 year now that they have been waiting for their visas, and we are not part of that group. This is another group that wants their refund, more than 300 of us.
Wazazi hao walikuwa wamepanga kuandamana mjini Eldoret Jumatano, ila polisi wakadinda kutoa idhini.
Tulikuwa tumepewa permit, tulikuwa tumenotify police, lakini tukapewa sababu zingine mpaka tukaamua tuwachane. Ingawaje hata pia huyu activist ameandika barua kwa polisi, hatukuelewa iliyo barua ilifunga maandamano yetu ama ilikuwa namna gani.
They are giving shallow reasons. You see, they are really undermining these parents with shallow reasons. So the president is celebrating 1 year in office. You see, that is in Nairobi. We are in Uasin Gishu.
Kundi lingine la wanafunzi 24 linapania kuondoka katika siku chache zijazo, huku kundi hili likishikilia msimamo wa awali kwamba wanataka warejeshewe pesa zao na masomo ya ughaibuni hawayataki tena.
For how long should we ask for our money?
Warudishe pesa, waende jela ama warudi kwao nyumbani.
Wazazi hao wanadai kwamba baadhi ya wanafunzi wanapigiwa simu na maafisa wa kaunti wakishawishiwa kuongeza pesa wajiunge na walioenda. Haya yanajiri huku mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Kimutai Kirui akijitenga na wazazi hao, huku madai ya siasa na hongo kuingilia sakata hiyo ya kisheheni.
The activist had his own personal reason and he was self-centered. His reasons never went with ours, ndo maana alitoka.
We are no longer part of the entire process. We finish by saying politics and legal matters are not on the same plane. We will never, never have politicians. Where there are politics, human rights issues are not supposed to be there.
And we don't need help from anybody. We only need help from God. Yes, we only need help from God.
Timothy Simwa, runinga ya K24.